إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، فماذا حدث وماذا جرى؟ بل ماذا أجاب الحمال المسكين حينما عرض له الأمير علي بن المأمون الخليفة العباسي أن يسكن معه في قصر الرئاسة والخلافة؟ Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri pale ambapo mtawala wa zama hizo, khalifa wa zama hizo, mtoto wa khalifa, makamu wa rais, alipotoa ofa, alipotoa zawadi, alipomwambia yule mbeba mizigo masokoni, maskini wa Mungu, fakiri wa Mungu, mnyonge wa wanyonge, asiyekuwa na jina hapa duniani, lakini kuanzia mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba ni superstar wao huko mbinguni. Amiri alipompa fursa akamwambia, nimekuchunguza, nimekufuatilia kwa muda kadha wa kadha, nimeona sasa nikuondolee mzigo ulionao, nikuondolee matatizo ulionayo, nataka nikupe takhfifu katika maisha yako. Ofa ninayotaka kukupa, uhame huko Uswahilini uje uishi ndani ya ikulu yangu na ikulu ya baba yangu. Akamwambia, akilan, njoo ili upate kula bure, shariban, ili upate kunywa bure, mustarihan, ili upate kustarehe unavyotaka wewe. Alipotoa ofa hiyo akamalizia akamwambia, la hamma wala ghamma wala hazana, huku kwangu ukikubali kuishi ndani ya hekalu letu, kasri yetu na ikulu yetu, huku kwetu hakuna hamu wala hakuna ghamu wala hakuna huzuni. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Famadha ajaba alhamalu, mbeba mizigo aliyapokeaje maombi hayo, mapendekezo hayo, fursa hizo zilizoadhimu kabisa? Alijibu nini ndugu zangu? Amejibu maneno mazito kabisa. Tega sikio vizuri, sikiliza. Huyo ni maskini nambari moja duniani, lakini kwa imani na kwa ucha Mungu na kwa kumtegemea Allah na kwa ikhlasi na kwa tauhidi ya hali ya juu ni nambari moja katika zama zao. Anajibu, anamwambia, ya khalifa wa ibn al-khalifa, mtawala, mtoto wa mtawala, la hamma ala man lam yadhnab. Kwa taarifa yako, hamu, matatizo, mashakili, majanga hayamkuti yoyote yule ambaye hachumi madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tajiri anadhani kuondokewa na hamu, kuondokewa na ghamu, kuondokewa na huzuni, kuondokewa na stress, kuondokewa na majanga na matatizo na kuwa na furaha katika maisha ni kuwa na nyumba nzuri, maisha yaliyo mazuri, kula bure, kulala bure, kustarehe bure. Hivi ndivyo alivyodhani, lakini yeye akaona wacha amwelimisha, akamwambia hakuna hamu kwa yule asiyetenda dhambi, wala ghamma ala man lam yasi, wala hakuna ghamu kwa yule asiyetenda maasi, wala hazana ala man lam Huzuni haipo kabisa kwa yule asiyetenda makosa na madhambi, kwa yule asiyemkera bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Huyo hatokuwa na hamu, huyo hatokuwa na ghamu, huyo hatokuwa na huzuni. Huyo ndiye anaishi maisha bora kabisa, muda wa kuwa hachumi dhambi, muda wa kuwa hamuasi Mola wake, na muda wa kuwa hamkosei Mola wake. Ndugu zangu, sikiliza alivyoendelea kumwelimisha na kumpiga nyundo ya utosini huyu mfalme aliyeshiba na asiyejua njaa. Akamwambia, mwenye hamu na mwenye ghamu na mwenye huzuni na mwenye majanga hapa duniani na misukosuko ni kama ifuatavyo. Thumma qala lahu alhammalu, kisha mbeba mizigo akasema, amma man amsa fi ghadabillah wa asbaha fi ma'siyatillah fahuwa fi lghammi, fahuwa fi lhammi walghammi walhazan. Ama yule ambaye anaingia jioni huku akimghadhibisha Mola wake, anaamka asubuhi huku akimpiga vita Mola wake kwa maasi mbalimbali, huyo ndiye aliyekuwa ndani ya hamu, na huyo ndiye aliyekuwa ndani ya ghamu, na huyo ndiye aliyekuwa ndani ya huzuni. Amiri akaamua kuyapotezea yale maneno, akaendelea kumchimba na kumchokonoa mbeba mizigo masokoni. Akamwambia, wa hal indaka ahal, hivi wewe una ndugu au uko peke yako? Sikiliza majibu. Faajaba alhamalu almiskinu dhaifu, mbeba mizigo maskini mnyonge akajibu akasema, ummi ummi ajuzun wa ukhti amiyaun, nina mama yangu bibi kizee, ni bibi ajuza, na nina dada yangu kipofu haoni. Kumbe kuhangaika kote kutafuta riziki ya halali, potelea mbali hata kwa kubeba mizigo ya watu. Mkokoteni ndiyo mgongo wake, toroli ndiyo mgongo wake, kikeri ndiyo mgongo wake. Kumbe huyu bwana ana mama yake mzazi bibi kizee, kufaiti kote anatafuta radhi ya mzazi wake ambaye hana pahala pa kupata kula wala kunywa, lakini isitoshe ana dada yake kipofu, jambo ambalo limemfanya yeye aagane na suala zima la ndoa, kwa sababu akija kuoa huenda akampata mwanamke mwenye vituko na vitimbi, akamtelekeza mama yake mzazi na akamtelekeza dada yake kipofu. Kisha akasema, ati biiftarihima qabla alghurubi fahuma tasumani kulla yawmin fanafturu jami'an thumma nanamu jami'an ba'da al-isha. Ewe amiri, ewe mtawala, ewe khalifa, ewe kiongozi, kunishangaa kote namna ninavyohangaika, namna ninavyobeba mizigo ya watu katika maeneo mbalimbali. Hawa mama yangu mzazi na dada yangu kipofu, hawa desturi yao wanafunga siku zote, wanafunga siyamu ya Nabiillahi Daud, wanafunga siku moja, wanapumzika siku moja katika maisha yao. Ninahangaika siku zote nihakikishe kabla ya jua kuzama futari yao iwe mbele ya mikono yao. Anasema nahakikisha nakwenda kufuturu nao, na yeye ni mfungaji pia. Kisha sala ya Isha tukisha swali, ewe amiri, sisi tuko hoi kabisa.
Ni kulala tu. Faqala al-amir, amiri akasema, famata tastayqidh, wakati gani unaamka wewe usiku? Sikiliza majibu, majibu yaliyokwenda shule, majibu ambayo huwezi kuyapata katika chuo kikuu chochote pale duniani isipokuwa katika chuo kikuu kimoja tu, chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza majibu. Amiri anamwambia, ikiwa unalala mara tu baada ya sala ya Isha, wakati gani unaamka kwa ajili ya qiyamul layl? Akajibu mbeba mizigo akasema, idha nazala alhayyul qayyum ila samai dunya, atakapoteremka yule aliye hai daima, yule ambaye ni msimamizi mbora wa mambo ya viumbe wake, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, atakapoteremka kutoka mbingu ya saba hadi mbingu ya kwanza, mbingu ya dunia, ndipo na mimi ninapoamka kwa ajili ya qiyamul layl. Allah. Amiri anazidi kupigwa na butwa, anazidi kupigwa na mshangao. Amiri akaanza sasa kumlaghai kwa namna nyingine, opportunity nyingine sasa sikiliza, ofa nyingine sikiliza, ni ofa kabambe kabisa. Amiri kiongozi mtawala wa pili katika nchi, tazama, tafakari, zingatia, ana mapesa kiasi gani? Anamwambia, wa hal alaika dainu, una madeni? Una madeni wewe, nikulipie madeni yako. Mimi na wewe hata kama hatudaiwi, dakika zile zile tutaanza kudaiwa. Sikiliza majibu yaliyokwenda shule. Famadha ajaba alhamalu, amejibu nini huyu mbeba mzigo? Madha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Faajaba alhamalu qailan, akajibu mbeba mzigo kwa kusema dhunubun dhunubun salaftu baini wa baina alhayy alqayyum. Naam mtawala, naam kiongozi, nina madeni chungu nzima, madeni ambayo weye wala baba yako mheshimiwa rais hamwezi mkanilipia. Madeni yangu mimi ni madhambi niliyoyabeba, madhambi niliyoyatenda baina yangu na baina ya Mola wangu, na haya ndiyo madeni halisi. Mimi na wewe tuna madeni mazito, lakini hatujui. Anasema madeni ninayo mazito, ni madeni ambayo nimeyakopa baina yangu na baina ya yule aliye hai, aliye msimamizi asiyechoka kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo madeni yangu, ewe amiri, kama unaweza kunilipia, ninakukaribisha nilipie haya madeni yangu ambayo ni madhambi niliyoyabeba juu ya mgongo wangu. Amiri alipoona fursa hii, huyu bwana akaichomoka, hakuweza kuikubali. Thumma aadahu al-amiru ila talabihi al-awwal, akamrejesha katika ombi lake la awali kabisa, akamwambia ala turidu an taskuna ma'iya al-qasra, hutaki kukaa na mimi katika kasri yangu, katika hekalu langu, katika ikulu yangu? Hapa utakula bure, hapa utakunywa bure, hapa utastarehe bure, hapa hakuna hamu, hapa hakuna ghamu, hapa hakuna huzuni, hapa kuna stresi kabisa. Kwa nini hutaki kukaa na mimi katika ikulu yangu? Njoo wewe na mama yako mzazi na dada yako kipofu, nitawawekea wahudumu maalumu watakaowasimamia ndani ya hekalu langu. Unasemaje? Ndugu zangu, majibu aliyotoa safari hii, amechoshwa na kubembelezwa.
Baada ya kuchoshwa, kubembelezwa na kuambiwa neno lile lile mara kwa mara, faajaba alhamalu qaila, akajibu akasema, la wallahi, hapana wallahi, siko tayari kutekeleza ombi lako hilo. Wallahi siko tayari kukaa na wewe katika kasri yako, katika ikulu yako, katika White House yako, siko tayari kabisa. Allahu akbar. La ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali, الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل، فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا، لكنه خلق الإنسان من عجل. Moja ya wanawachuoni wakubwa kabisa anasema usiwe na papara, usiwe na papara na suala zima la riziki. Hakika ya riziki haipatikani kwa pupa na kwa papara. Riziki yako na ajali yako, ahadi yako ya kuondoka duniani, umekwisha andikiwa hivi vitu viwili katika Lauhul Mahfudh kabla ya hata kuzaliwa kwako. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau kama tungelivumilia, tungelifanya subira, riziki ingetutafuta yenyewe hadi ikaja chini ya miguu yetu miwili. Lakinahu khuliqa linsanu min ajali, lakini hakuna cha ajabu, mwanadamu ameumbwa akiwa ni mtu wa pupa na mtu wa papara. Ndugu zangu, famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Hal ghadhiba al-amir? Amiri baada ya kuona msimamo wa mbeba mizigo masokoni, mtu dhalili mbele yake, mtu mnyonge mbele yake, mtu mchovu kabisa mbele yake, hatua gani aliyoichukua amiri dhidi yake? Amiri alikasirika? Je, amiri alighadhibika? Je, amiri alimfikiria vibaya kwamba huyu ni maskini jeuri? Ni kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Amiri kiongozi mtawala, kwa kuwa alikuwa ana chembe chembe za imani, hakumfikiria hili wala lile, bali fastajaba al-amiru, amiri akashangaa. Waqala sailan, akauliza huku akiwa katika mshangao. Amemuuliza swali moja la mshangao, akamwambia walima, na kwa nini unakataa ofa mbalimbali nilizokupa? Na kwa nini unakataa ofa niliyokupa? Mbebe mama yako mzazi, nenda kambebe dada yako kipofu, uwalete uishi nao katika ikulu ya baba yangu. Kwa nini wewe unakataa? Nini siri ya kukataa kwako? Nini sababu ya kukataa kwako? Hapo ndipo alipoamua kujimwaga vizuri kabisa mbeba mizigo masokoni, akasema kinagaubaga, wazi wazi, kwa mdomo ulio wazi, kwa kinywa kilichokuwa wazi, kwa ulimi wenye ufasaha wa hali ya juu, huwezi kuamini hata kidogo majibu ambayo alimwambia huyu amiri. Unajua alimwambia majibu gani? Ndugu zangu, amemwambia maneno ambayo nina uhakika yalikwisha andikwa huko mbingu ya saba kwa wino wa nuru. Maneno haya yalikwisha andikwa huko mbinguni kwa wino wa nuru. Sikiliza majibu yake. Anamwambia, ayuhal amir, ewe amiri, nimekataa ofa zote ulizonipa, nimekataa opportunity zote ulizonipa, nimekataa misaada yote ulionipa, nimekataa kuingia katika milango yote ulionifungulia. Sababu ya kukataa kwangu, nina uoga mie, Nina hofu mie, nina wasiwasi mie. Nini hofu yako? Nini uoga wako? Nini wasiwasi wako? Akasema, ayuha al-amir, akhafu an yaqsuwa qalbi wa an yadhi'a dini. Ewe amiri, ninahofia mambo mawili, ninaogopa moyo wangu usije ukapigwa na kutu, moyo wangu usije ukapigwa na kutu, moyo wangu usije ukawa mgumu kama mawe, dini yangu isije ikapotea nikiishi katika raha unazotaka. Moyo wangu utafika sehemu hauna tena kulainika, hauna tena kusisimka, hauna tena kunyenyekea, hautotoa chozi kwa ajili ya aya ya Qur'ani. Moyo utapigwa muhuri kwa kuishi katika maisha bora ya nyumbani kwako. Dini yangu pia itapotea, ewe amiri. Naam, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Anasema Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, la tarkananna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Usiegemee, usielemee katika dunia hii na yaliyomo ndani ya dunia hii. Umauti bila ya shaka, umauti ni wenye kuwamaliza, ni wenye kuwamaliza walimwengu na ulimwengu wenyewe kwa ujumla. Ndugu zangu, baada ya maneno haya kumtoka huyu bwana, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Amiri kwa masikitiko ya hali ya juu anamwambia, atufaddilu an takuna hamalan jaian ariyan wala takuna ma'iya fil qasri, yani unapendelea kuwa mbeba mizigo masokoni, unapendelea uwe mwenye kushinda na njaa, unapendelea uwe mwenye kushinda ukiwa uchi, huna nguo za maana. Hautaki kukaa na mimi katika kasri yangu, hautaki maisha haya bora, unachagua maisha ya kubeba mizigo masokoni, maisha ya kupata na kukosa, maisha ya kuvaa nguo zilizo hovyo hovyo kabisa zinazoonyesha mwili wako. Jawabu sasa zikawa ni shoti shoti tu. Akamwambia, wallah, wallahi kabisa kabisa, napendelea maisha hayo kuliko haya ambayo wewe unanitia, ewe amiri wangu. Ndugu zangu Waislamu, kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Amiri kajitahidi sana kumshawishi na kumlaghai kwa maneno mazuri na kwa ofa mbali mbali. Amiri akakosa majibu, akashika tama lake, akawa anatafakari, anashangaa, anamtazama juu chini, chini juu, hammalizi namna anavyojiamini, namna alivyoridhika na maisha yake. Alipokuwa anatafakari, huyu mbeba mizigo masokoni akaona atanipiga na ofa nyingine, atanilaghai na ulaghai mwingine. Akaona bora na yeye aombe ombi lake, akaomba ombi lake. Thumma talaba alhamalu almiskinu altaqiyu alzahidu talaban min alamir, kisha mbeba mizigo masokoni, maskini wa Mungu, mcha Mungu na aliyeipa dunia mgongo, akaomba ombi lake. Aliposema nina ombi, amiri hapo ndipo alipofurahi. Huenda yote hayo hayataki, ana lake ambalo analitaka. Akamwambia, wama huwa, ombi lako ni lipi sasa? Angalia ombi la ajabu, angalia ombi la kushangaza, angalia ombi la mtu aliye zaidi ya genius, Zaidi ni mtu mwenye akili kuliko aliyebeba digrii tatu, aliyeitwa daktari au profesa hamwingii. Huyu mbeba mizigo masokoni kwa akili za hali ya juu, ombi lake anamwambia, ayuhal amir, ewe amiri, idhan li bilinsirafi, naomba uniruhusu nitoke zangu, naomba uniruhusu niondoke. Kwa lugha ya sasa, unaniwekea usiku amiri, mimi ndio mkokoteni wa wenye maduka sokoni, hakuna wa kuwabebea. Bibi kizee ajuza ananisubiri nyumbani, dada yangu kipofu ananisubiri nyumbani, mkono hauwezi kwenda kinywani mpaka mimi nirudi. Niruhusu ewe amiri. Amiri kwa kuchanganyikiwa akamwambia nimekuruhusu. Akaondoka. Ndugu zangu, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fabadaa al-amiru yatatabbau khutuwatihi, akaanza sasa kumfuata, anamfuata akiwa ndani ya eneo lake, ploti yake na heka zake zaidi ya 100, na yeye akiwa nyuma na mbeba mizigo mbio, anakimbia kwenda kutafuta mizigo mengine kwa ajili ya kupakia juu ya mgongo wake. Amemfuata, amemfuatilia mpaka alipofika getini. Amiri hakutosheka, akafungua tundu la geti, bado anamchungulia, bado anamtazama mpaka alipopotea na akaingia zake kona. Waislamu, hapa sasa ndiyo yamekuja haya yafuatayo. Amiri kwa muda mrefu amekuwa mwenye stresi, mwenye mshangao, mwenye kuchanganyikiwa, anastaajabu sana. Badaa yataamal fi darsi al-imani alladhi a'tahu al-hammal, akaanza kuzingatia masomo aliyopewa na mbeba mizigo, masomo ya kiimani, masomo ya kumtegemea Allah, masomo ya kitauhidi. Akaanza kuambia wale mabodyguard wake na walinzi wake, nimesoma mpaka nikapindukia, lakini sijawahi kupata masomo kama niliyoyapata siku hii ya leo. Akaanza kuzingatia. Na moja ya masiku, ndugu zangu, na hapa ndipo mahalu shahidi, wa fi dhati lailatin, na moja ya usiku na usiku wa manane, afaqa al-amiru min ghaflatihi, akazinduka amiri kutokana na kughafilika kwake. Wastaiqadha min naumihi al-amiq, akaamka kutoka katika usingizi wake mzito, akaamka kutoka katika ndoto zake zilizo ndefu alizokuwa akiziota usiku wa manane. Akastuka, ndoto zinamjia, mbeba mizigo anamwendea usingizini, anakumbuka namna alivyojadiliana naye masaa kwa masaa, anariwandia, anarejesha nyuma mkanda ule, anakumbuka maneno yale. Ndipo usiku wa manane akakurupuka na akaanza kukimbia na yeye. Allahu akbar. Akasema hana waqtu taubati wa hana waqtu rujui ila alhayy alqayyum. Sasa muda umekwisha wadia, muda wa kuleta toba umekwisha wadia, muda wa kurejea kwa yule aliye hai daiman wa abadan asiyekufa umekwisha wadia. Famadha faala wa madha sana, kipi alichokifanya na yapi aliyoyatenda sasa huyu amiri? Ndugu zangu, akawaamsha walinzi wake wote na walinzi wa ikulu kwa ujumla na mabodigadi wake wote, akawaamsha akawaambia, inni dhahibun ila makanin ba'id, mimi naondoka na kwenda pahala pambali kabisa. Fa idha ata ba'da thalathati ayyam, zikifika baada ya kwanza aliwaambia msinifuate na msinitafute na sitaji wa kunilinda, na kwambieni naondoka pahala pambali, bakini hapa hapa mulipo, na ole wenu mumwambie mzee wangu Khalifa wa nchi hii, mtawala wa nchi hii, kama nimeondoka baada ya siku tatu, fa akhbiru walidi alkhalifa anni dhahabtu, baada ya siku tatu ndipo mwambieni baba yangu mimi nimekwisha ondoka, na mwambieni asinitafute baba yangu, hata akiwatumia maaskari kiasi gani hatoniona. Mwambieni baba yangu asiwe na wasiwasi, mimi na yeye saufa altaqi ana wa huwa yauma al-ardi al-akbar. Mwambie mimi na yeye tutakutana katika ule uwanja mkuu wa makutano, uwanja wa Kiyama, siku ya Kiyama. Waislamu, akaondoka zake kwenye kiza kinene, hakutaka kuchukua taa, hakutaka kuchukua tochi. Khalaa thiyabahu alfakhira, akaanza kuvua nguo zake za hariri, nguo za kimataifa, vitambaa vya high quality. Kavua nguo zote, akaamua kuvaa nguo chafu chafu, akaamua kubadilisha nguo yenye viraka mbalimbali, akavaa libasa alfaqiri, akavaa mavazi ya kifakiri. Ameondoka akaenda katikati ya majabali. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, narejeeni kwa Mola wenu najisalimisheni kwake. Akaifanyia kazi hii aya, taraka alkhilafata warriasa, akaacha ukhalifa, akaacha uraisi, akaacha uongozi, akautupilia mbali utawala. Taraka jamia anwai almakulati walmashrubat, akaacha vyakula vyote vya maana, vyakula mbalimbali, vyakula vya kimataifa, matunda mbalimbali, nyama mbalimbali, akaziacha. Akaacha raha, akaacha kasri yote. Wapi amekwenda? La tarkananna ila alqusuri alfakhira wadhkur idhamaka hina tumsi nakhira wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma inna al-'aisha 'aishu al-akhirah. Al-Imam Shafi'i anasema usiegemee kwenye majumba yako makubwa makubwa ukadhani humo utabaki milele. Kumbuka siku ambayo mifupa yako utakapooza na ikawa sawa na majivu, na utakapoona fahari za kidunia na mapambo yake, sema Allah, hakika maisha bora ni maisha ya akhera. Ndugu zangu, akaanza maisha yake katikati ya majabali, akaanza maisha yake katikati ya pori. Hapo mwanzoni akaanza kuishi na wanyama, akaanza kufunga funga za mchana, akaanza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akabaki kwenye milima miezi kadhaa hadi akafikia hatua ya kuweza kuhifadhi Qur'ani yote kwa ujumla. Maisha bora yanaanza sasa. Huku huna kipande cha mkate, huna pocket money, huna Tigo Pesa, huna Airtel Money, huna Voda M-Pesa, ni mkono mtupu kabisa. Lakini anajikuta yeye ni zaidi ya mfalme. Akaanza kuzoea ibada ya funga, akaanza ibada ya dhikrullah, akaanza kuhifadhi Qur'ani nzima. Alipoona maisha kidogo yamekuwa magumu, akabadilika, akamomonyoka, akapungua kimwili, mwili wake mweupe akawa wa njano kutokana na njaa na shida anazopata huko majabalini. Ndipo akasema wacha nitafute kazi. Akaenda kwa tajiri mmoja katika kijiji kilichokuwa karibu, akamwambia kazi nilionayo ni kubeba udongo na mchanga na matofali, matirio ya ujenzi kwa ujumla, na kunijengea majengo yangu. Akasema mgongo wangu uko tayari kuwa mkokoteni wako na gari lako. Anaanza kujaribu kufanya kazi zile zile alizokuwa akifanya mbeba mizigo masokoni. Mbeba mizigo masokoni hana hile wala lile, ameshaachwa, hajui kinachoendelea. Ndugu zangu, kilichotokea sasa hapa, Akaanza kufanya kazi, anabeba mizigo, mikono yake iliyo softi kabisa ikaanza kukomaa, ikaanza kupasuka, mgongo wake ukaanza kujenga madonda, mgongo wake ukaanza kujenga usugu fulani, akaanza kukomaa, macho yake yakawa makubwa, kichwa kimebakia, machozi yanamtoka kila wakati, kiasi ambacho mashavu yakawa na alama meusi, alama ambayo imesababishwa na machozi makali yanayomtoka kila wakati, usiku na mchana. Anajipendekeza kwa Mola wake, ni mwingi wa kufunga, mwingi wa kumdhukuru Allah, mwingi wa kusoma Qur'ani hadi akaweza kuihifadhi. Sasa ndugu zangu, nataka nitumie dakika 3 kumaliza khutba yangu. Akaendelea na hii hali, huyo aliyekuwa amiri, baba yake amekata tamaa, ametuma maaskari, akatuma ofa mbalimbali, waliomkosa anawaachisha kazi, anawapunguza nyota kwa hasira kabisa, anaomba msaada mpaka nchi za jirani, apewe jeshi la task force kutafutwa mwanaye, wamekosa, amekata tamaa, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanaye yupo majabalini, mwanaye alivyovaa hakuna anayeweza kumjua, mwanaye alivyopungua kimwili kiafya, unaweza kukaa naye meza mmoja na usimjue kama huyu ni mwanaye. Waislamu, siku moja homa ikamshika, huku mikono yake vidole kavifunga hivi, dalili kwamba kasoma dhikri ya kwanza, ya pili, zingine zimesimama, akadondoka akiwa anafanya hivi, mara anadhukuru, mara anasoma Qur'ani. Tajiri alipoona usoni anatokwa na jasho nyingi, akahisi kwamba ni sakaratul maut. Wajaat sakratul maut bilhaq, na ukaja sakratul mauti, ukaja kwa haki kabisa. Dhalika ma kunta minhu tahid. Akaanza kutoa shahada, anatabasamu, anacheka, anasema nakushukuru kwa kuniokoa, nakushukuru kuniandalia maisha bora ya akhera. Ungeniacha katika kasri ya baba yangu nisingekutambua. Ungeniacha katika kasri ya baba yangu nisingeweza kukutaja. Ungeniacha katika kasri ya baba yangu kitabu chako nisingeweza kukuhifadhi. Na kushukuru kwa kuniandaa. Najua unaniandaa kunipa kasri za ajabu huko kwako mbinguni. Anatoa maneno ya ajabu huku amechanganyikiwa na kilevi cha sakaratul maut. Anatoa wasia, anamwambia bosi wangu, tajiri wangu, naomba nikupe siri. Mimi ni mtoto wa fulani bin fulani, baba yangu ndio kiongozi wa nchi hii. Allahu akbar. Naitwa Ali ibn al-Ma'mun. Nimechagua maisha haya, najua huwezi kuamini. Ninakuomba nitakapokufa nikoshe, nivishe sanda, niswalie, kisha unizike. Usinipeleke kwa babangu. Nitaenda kuzikwa kwa mizinga, nitakwenda kuzikwa kwa mafarasi, nitakwenda kuzikwa kwa mabodigadi. Mimi sitaki, ninawaona mimi wamenizunguka hawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakashikamana na msimamo huo, wakati umauti unapowafikia malaika watawazunguka, watawaambia msiwe na hofu, msiwe na huzuni, leo pateni bishara ya kile mlichokuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum, sisi ndio vipenzi vyenu, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na katika akhira. Anasema wakunisindikiza nawaona, sijui hata idadi yao. Kisha akavua pete, Kama hii pete havai isipokuwa mfalme na mtoto wa mfalme. Ninakukabidhi chonde chonde, usije ukaikivaa. Ukikivaa watakuua wafalme. Kibebe mkononi, nenda kwa baba yangu, mkabidhi pete yangu, atajua sasa niko wapi. Waislamu, huyu bwana akachukua pete, amechanganyikiwa, anajiuliza maswali 22 kwamba nikienda itakuwaje? Mtoto wa rais nilikuwa namtumikisha ndani, house boy wangu, nitajielezaje mimi? Lakini akaenda, ndugu zangu. Alipofika katika kasri ya amiri, kilichotokea ndugu zangu, khalifa alipoona pete ya mtoto wake, alipoona pete ya mtoto wake katika mkono wa yule bwana, kaingia mgeni kabeba pete ya mtoto wake, fashahiqa wabaka wartafaa sautuhu, akapiga makelele kiongozi mzima, akaanza kulia kiongozi mzima, sauti yake ikapaa zaidi angani, kiongozi mzima amejua kwamba mtoto wake amekufa. Lakini aliponyamaza akamuuliza yule mzee, wewe ni nani? Akamwambia, mimi nilikuwa bosi wake. Khalifa akalia sana, mwanangu kumbe alikuwa mtumishi wa ndani wa mtu. Akamwambia, nieleze mwanangu alikuwa akifanya nini? Akamwambia, sijapatapo kuona kijana kama huyu. Akamwambia, sihitaji unieleze tabia zake kwanza, nieleze alikuwa akifanya kazi gani, sekretari wako, bodyguard wako anakufanyia kazi gani? Akamwambia, kana shaghalan hamalan indi, alikuwa mbeba mizigo katika kampuni yangu ya ujenzi. Akadondoka chini, ndugu zangu, kwa kuchanganyikiwa. Mawaziri wanamwamsha, wanamwambia amka. Akamka. Akamwambia, nieleze hali yake, yapi yaliyompelekea hayo yote? Kuna kitu nimemuudhi, kuna kitu nimemkera, kuna kitu nimemkasirisha mwanangu, hajawahi kukumegea siri hiyo. Akamwambia, nilichokiona kwa mtoto wako, kana abidan, alikuwa chapa ibada kweli kweli, awaban, mwingi wa kurudi kwa Mola wake, bakaan, mwingi wa kulia mara kwa mara, dhakiran lillah, mara zote anamdhukuru Allah, hafidha alquran alkarima an dhahri ghaibihi, amehifadhi Qurani yote kwa ghaibu kabisa, bila ya hata kushika mashaf. Mwanao, cha kushangaza kingine ambacho sijawahi kukiona kwake, mtoto wako alikuwa anatafuta funga za wakati wa jua kali. Jua kali ndo anafunga yeye. Fadajja alkhalifa walwuzarau jamian bilbukaa, baraza la mawaziri pamoja na rais wao kwa ujumla wote wakaanza kupasuka tena kwa ukelele, kwa kulia, kwa kupaza sauti. Utadhani kuna jambo gani kubwa zaidi lililotokea na sio msiba wa mtu wa kawaida. Ndugu zangu, walilizana. Mzee akaogopa yule tajiri, akasema naomba mniruhusu. Wakamwambia kabla hujaondoka. Mawaziri wakaanza kusema, laqad arafa tariqa as-saada wa tariqa an-najati yawm al-qiyama. Hongera zake mwanao, wanamwelekeza huyu bosi wao rais khalifa, usimlilie, tunakupongeza, tunakupa hongera kwa kifo chake. Amechagua njia ya saada, akachagua njia ya uokovu. Amegundua maisha haya ni mapito, majumba haya utayaacha, mabodigadi hawa wataishia pale mwana wa ndani juu ya kaburi watakuacha. Amegundua kwamba maisha ya kudumu ni akhera. Ewe khalifa wetu, mfalme wetu, usimlilie tena mtoto wako, bali mfurahie mtoto wako amejijengea akhera yake. Ndugu zangu, kisa cha mbeba mizigo masokoni aliyesababisha kuongoka kwa amiri ni hivi ambavyo mlivyosikia.
Takriban Ijumaa tatu nzima. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha alawwal, ukija katika mlango wake wa kwanza utakuta yameandikwa haya yafuatayo: inna fi dhalika laibratan liman yakhsha, hakika katika hayo kuna ibra ya kutosha kabisa kwa yule atakayekuwa mwenye kuhofu. Na maktubun ala babiha thani, ukija katika mlango wake wa pili wa chuo hichi cha Mtume Muhammad utakuta yameandikwa haya yafuatayo: ad-dunya saa, dunia ni saa moja. Ij'alha taa, itumie risali moja hilo kwa kumtii Allah. An-nafsu tamaa, nafsi siku zote ina tamaa. Awidha alqanaa, izoweshe kukinai. Wa maktubun ala babiha thani, ukija katika mlango wake wa tatu wa chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuta yameandikwa haya yafuatayo: mimbarul ihsani fi veterinary mimbaru man la mimbara lahu. Mimbar ya Masjidul Ihsani, eneo hili la veterinary ni mimbari kwa asiyekuwa na mimbari. Allahumma arhamna fa anta bina rahim, wala tu'adhibna fa anta alayna qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innana nas'aluka husna alkhatima, Allahumma nas'aluka husna alkhatima ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. اللهم نسألك حسن الخاتمة، نسألك حسن الخاتمة يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا معافى ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا يسرتها يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.